Aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye kwa sasa hivi anatumikia adhabu yake ya kufungiwa miaka 2 pamoja na faini ya shilingi milioni 20 ambayo ilipunguzwa mpaka kuwa faini ya shilingi milioni 10, namzungumzia Haji Sunday Manara, ameandika bonge moja la ujumbe kwenda kwa mke wake aliyemuoa kabla ya huyu wa pili. Hapa namzungumzia Rubina binti Salum ambaye sasa hivi wanasherehekea anniversary ya miaka 7 tangu kukutana kwao kwenye issue nzima ya swala ya mahusiano. Ikumbukwe tu siku za hivi karibuni Haji Manara aliingia kwenye trending story kwamba ameachana na mke wake Rushaina, ambapo ukifuatilia kwenye Instagram ya mke huyo Rushaina amefuta picha zote za Haji Manara na amemunfollow katika mtandao wa kijamii wa Instagram, na taarifa za ndani zinadai kuwa wawili hawa kwa sasa hawapo kwenye mahusiano mazuri, yani sio kama ilivyokuwa mwanzo walikuwa wanatembea wawili wawili. Haji Manara pamoja na wake zake wawili wanasafiri kwenda Zanzibar, kwenda Arusha, kwenda Qatar na sehemu nyingine za kulabata au vacation, wataalamu wanasema. So katika huu ujumbe ambao ameshare kuhusiana na huyu mke wake aliyebaki sasa, ameandika vitu vingi sana ikiwemo kugusia chanzo cha kuachana na huyo aliyepita kwa maana ya Rushaina. Sasa hapa nukuu huu ujumbe ambao ameuandika Haji Manara kwa mke wake aliyebaki Rubina kwa kutimiza miaka kadhaa katika ishu nzima za mahusiano. Happy relationship anniversary to us. Mkeka kwa Mairubi. 7 years now toka tulipokutana kwa mara ya kwanza Dubai, siku ya tarehe kama ya leo, tarehe 10 mwezi wa kwanza 2016. Nilikuwa likizo ya mwisho wa mwaka. Ni muda sasa nikawa kila siku nataka kukuoa, lakini sijui nini kilinichelewesha. Hatimaye Mungu akapanga nikakuoa. Umekuwa mke bora na mke mashuhuri katika moyo wangu na kipenzi cha watoto, ndugu, wazazi pamoja na familia nzima. Ukishabikiwa hadi na rafiki zangu wote. Ukishabikiwa hadi na rafiki zangu wote. Una exposure kubwa na unaijua dunia. Pasipoti yako imenawiri mihuri, huna ushamba lakini hujidai. Una utu na utulivu, una adabu na heshima, una upendo na usikivu. Sikumbuki kama ushawahi kutoa sauti kwangu ya ukali, na hata nikikosea kitu unajua lugha ya kuongea na mumeo. Kubwa kwako neno sorry halina tabu. Sijui wapi niliteleza Bugatti mimi, lakini ndiyo ulimwengu hivyo. Mke mke mashallah. Hata nilipokuolea mke mwingine ukasema lau kama unafanya kidini na kuombea mume wangu, ukampokea mwenzio kilillah. Hata Katari kulipotokea changamoto kidogo ukanifuata ukaniambia samehe mume wangu, sisi wanawake, na ukahakikisha furaha inarudi kwetu sote. Nitapata wapi Bugatti mke wa aina hiyo? Nafikiria zawadi ya kukupa kwa leo katika siku yetu, sioni itakayokutosha, na uwezo wa kukununulia ndege sina. Maybe mkufu wa madini pendwa ya goldi wa kito cha Tanzanite iliyorutubishwa na rubi, walau itakufariji sweetheart. Wewe ni pozo la maradhi yangu, hujawahi kugombana hata siku moja na mtu, na tabasamu lako ni la kudumu. Unawaheshimu hadi madereva na wafanyakazi wa nyumbani kwetu, walinzi na majirani wote wanakufurahia. Huna kiburi na majivuno mke wangu. Hata mtu akikukwaza mitandaoni hujibu my love. Una moyo wa wanawake wa kizamani, umelelewa ukaleleka, mashallah. Watu wa mitandaoni wote wanakufurahia. Una nyota darling. Na kuomba nisamehe tena, binadamu kukosea ni maumbile yetu mke wangu. Na kuombea pia kwa Mungu ujifungue salama na tufurahie life. I promise darling, utaenjoy na utafurahia ndoa yetu. 7 years si haba. My posh Ruby, unakuwa mwanamke wa kwanza katika maisha yangu kukuomba radhi hadharani. Hope utaridhia habit. Sorry and love you forever. E bana, huu ndo ujumbe alouandika Haji Manara kwenda kwa huyu mke wake Rubina binti Salum wakiwa wanasherekea miaka 7 kufahamiana kwao na kuwa kwenye mahusiano. Na kama umesikiliza vizuri hapa, pia kama ametupa dongo fulani hivi kwenda kwa mke mwingine Rushaina, ambaye taarifa zinadai kwa sasa hawako tena vizuri au hawana maelewano mazuri. Una komenti gani kuhusiana na huu ujumbe ambao ameushare Haji Manara? Issue ni simple, achia hapo komenti yako kupitia YouTube ya East Africa TV na YouTube ya East Africa Radio.